Leo nimekuletea zawadi nzuri kabisa utaipenda kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama unatamani kuolewa, basi utaolewa na mume mzuri, na kama haujaoa Allah atakujalia mke mzuri, na kama upo ndani ya ndoa Allah mtukufu ataitengeneza ndoa yako, itakuwa bardan wa salaman, kama utaomba dua ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewasifu sana wanaiomba dua hii. Tena mwisho wa hatima ya Surat Furqan au mwishoni akasema hawa ndiyo watu wa peponi. Allah mtukufu anataka mimi na wewe tuombe dua ambayo inasema Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama. Unataka mke mzuri, dua ni hiyo. Mme mzuri, dua ni hiyo. Ndoa yako ikae sawa, dua ni hiyo. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama. Allahumma amin. Hifadhi na anza kuomba kuanzia sasa hivi, mkono kwa mkono hadi peponi.